Mjambo Wakongomani wote wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Pia mkiwa wazima nyote, basi ni jambo la kumshukuru Mungu, na pole kubwa sana kwa Wakongomani wote wanaopatikana eneo zinazopatikana shida mbalimbali, vita, kimbizini, mauaji, ubakaji, uporaji na kadhalika. Basi yote haya tunawapa pole, na ni pole kwa sisi sote Wakongomani, kwa kuwa shida hiyo inayopata mkongomani mmoja ni shida ya sisi sote Wakongomani, kwa kuwa ni hali inatujia sisi sote. Leo ni siku ya kwanza tariki 25 mwezi wa 8 2015. Tutakuwa na neno moja tu yanayojiri kwenye shamba la vita na yanayozunguka mitandaoni kwa ajili ya mapambano yanayopatikana huko Mwenga na mapambano yanayopatikana huko milimani, milimani ya juu na milimani ya chini, huko Itombwe, Uvira na eneo zingine. Asante na washukuru Wakongomani wote. Si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle Mzee Dola Kubwa, aiza niite mtoto mdogo Dola Kubwa, hujakosea. Asante. Kulingana na habari zinazozunguka mitandaoni kwa ajili ya vita vinavyopatikana Mwenga, vinavyopatikana Uvira, Itombwe na eneo zingine zinazovuma kwenye mitandaoni ya kwamba Uvira imekwisha zingirwa, Uvira muda kwa muda itashikwa, Plaine de la Ruzizi itashikwa. Kwa hiyo habari hizo si habari za kweli, ni habari za uongo, habari za mitandaoni na habari za watu wale ni watu wa M23 wanaofanyizia M23 kampeni. Habari za kweli ni habari vita vilianza tarehe 13 hapo Mwenga, ndio vita vilianza Mwenga tarehe 13. Adui kweli M23 bar AFC na Rwanda wavamizi walijikusanya eneo zote zile zinazopatikana position ili wapate njia za kuvunja kuja upande wa Uvira na upande wa Mwenga na eneo zingine. Kwa hiyo adui ya AFC na M23 walitoka kwenye vile ile ya Bukavu na kujielekeza Kaziba na kuelekeza Ruinja na kujielekeza eneo zile za kwenda Mwenga. Kwa hiyo adui alifanya nguvu zake zote, na adui alikuja na nguvu kabisa, na walikuwa wengi zaidi. Wakaja njia ya Kaziba ili kwenda Rurambo na wengine wakaenda Mwenga. Hapo vita vilianza na vikawa vita vikali sana, vikali zaidi. Na vita vilivyojiri hiyo tarehe 13 ya mwezi huu wa 8, adui alipigwa vilivyo na baadhi kulishikwa hata mateka. Pia adui alipopigwa, kuna baadhi ya kundi la adui walikuwa wamekwisha kupita, wakati walipigwa kasambaratika, wakapita wakajielekeza upande wa Itombwe. Na wakati walipojielekeza upande wa Itombwe, wakafika kwenye pori kule Itombwe, na wale waliopigwa, ile ingine kundi iliyopigwa ikakosa njia, ikarudia tena upande wa Kaziba, ikarudia tena upande wa kwenda Walungu. Na wale waliopita wale zaidi makundi ya wazalendo wakaenda wanawafata wale ile kundi ambapo iliponyoka na kupita. Na hiyo kundi ilipoponyoka na kupita ilifuatiliwa sana, na ilipofuatiliwa ikapigwa tena ikasambaratika. Sasa baadhi ya hawa makundi ya Twirwaneho, Android Ngomino, Red Tabara, wanaoongozwa na Sematama, wanaoongozwa hata na hawa Kisiga, walipotoka sasa upande wa Minembwe, Mikenge kuja Kageregere kuja Muramvya, walikuja kudistraire wazalendo na jeshi la FARDC ya kwamba wana mchakato wa kushuka Uvira. Ili ilikuwa strategie ya watu wote wanaopatikana Plaine de la Ruzizi na wanaopatikana Uvira, waelekeze mawazo yote na akili yote Kageregere na Muramvya ya kwamba adui alia M23 Twirwaneho wanashuka Uvira. Hayo yalikuwa kudistraire watu ili lile kundi linalopita Kaziba na lile kundi lililojielekeza Mwenga ili wapate njia ya kupita. Lakini wale maadui waliotoka upande wa Kaziba na wale waliojielekeza upande wa Mwenga walipopigwa na kufyekwa, na kurudishwa nyuma na baadhi ya kundi lile likapita. Wale mabwana sasa hawa Watwigwane wanaoongozwa na Sematama waliondoka sasa eneo zile za Muramvya, Kageregere kwenda kusaidia wale wa ndugu zao ambapo walipigwa na kupotelea porini. Ndipo pale mlisikia kwamba hivi maadui wa M23 wanapatikana nafasi fulani Itombwe, maadui wa M23 wanapatikana nafasi fulani Mwenga. Ilikuwa lile kundi lililoponyoka kupita likawa sasa halina msimamo. Walikuwa wanakwenda wanapita tu, wakifika hata mkijiji fulani wanabahatika kufika mule, wanaua watu wanaenda. Si ya kwamba labda adui yao wa M23 walishika au wanashika baadhi ya vijiji kule Mwenga, au wanashika baadhi ya vijiji kule Itombwe, au wanashika baadhi ya vijiji pale Uvira, aiza juu ya Uvira. Yaani walikuwa sasa wako mchakato wa kupita ili wapenye na watafute njia wapi wanaweza wakatokee. Na wale wengine waliotoka Minembwe nao wakawa ili waende kutafuta wale ndugu zao, labda wanaweza kubahatika kuwapata ili wawape msaada. Lakini najua mpaka sasa hizi zote kundi mbili hazijakutanana pamoja, na lile kundi lililotoka upande wa Bukavu, upande wa Kaziba, upande wa Mwenga likawa limepondwa vibaya sana, wakawa wamesambaratika porini, na mpaka sasa wapo porini, hawana chakula, hawana risasi, hawana chochote. Wanakuwa mahali ambapo wanaweza katokee, wanaweza wakakute watu pale wanaua watu, wanaweza katokee pale wanakutanana na vijana wanapambana nao pale. Mpaka sasa wa vijana wana mchakato wa kwenda wanatafuta lile kundi lililoponyoka na wale ambapo walisambaratika porini, yani kisha kupigwa walisambaratika. Hiyo ndio habari ya kweli. Na baadhi hao wengine waliotoka Uvira wa kinasema Tama walipoenda nao pia wa vijana mpaka sasa walikwenda wanawafata, mpaka sasa walikwenda wanawafata. Kwa hiyo hali iko mzuri, hali si mbaya sana eneo ya Plaine de la Ruzizi, hali si mbaya sana ya kwamba kuna hali ya kuogopesha Uvira, aiza Fizi, aiza Mwenga, aiza fasi zingine, lakini ni shida juu mahali ambapo adui alikuja kupitilia aliacha na uwa raia, na mpaka sasa mahali ambapo anaweza kujitokeza akikuta raia anapaswa kuua raia, kwa kuwa ni mtu mwenye kukimbia, iko hana tena msimamo. Hana tena msimamo. Si kwamba labda walikata njia wakatoka Bukavu wanaenda sasa wanakuwa mumilima ya Uvira, wanakuwa Itombwe, wanakuwa wapi? Hapana, ni ile kundi ambapo iliponyoka ikaenda inapotea vile, na mpaka sasa wa vijana wana mchakato wa kwenda wanawatafuta, na mpaka sasa wanatafutika. Ndio habari ya uhakika. Habari ile ya kwamba labda Uvira muda wote itachukuliwa, aiza habari Uvira imekwisha zingirwa, hizo ni habari za uongo na zi habari za maadui. Na hata kuna baadhi wengine watu wanaopatikana eneo ya Uvira, Plaine de la Ruzizi, Fizi, Mwenga na kadhalika, nao wanadhibitisha habari hii ya kwamba tunakuwa hatarini, adui amekuja, adui ametuzingira, adui hivi na hivi. Hizo ni habari zisizokuwa na msingi. Adui alipondwa na mpaka sasa adui alifungiwa njia, hana gisi ya kupita, na wale waliopita mpaka sasa ni lazima wanatafutiwa. Asante na washukuru mara tena. Hii ni habari ya ukweli, ni lazima ni habari utaipapasa na utapata ukweli wake. Asante na kushukuru mpendo mwenzangu, nilipenda nikwambie hii kwa kuwa watu wengi walilalamika sana, wengi walisema dola vinakuwaje, mbona mseme huku watu tukimbie, tufanye nini? Tusikimbie, tukae pamoja. Tupo kwa ajili ya kufanya kazi na tupo kwa ajili ya ulinzi wa nchi yetu na tupo kwa ajili ya raia yetu. Na mambo ikiwa mabaya, basi tutawaambia kwamba mambo yanakuwa mabaya, lakini nakwambia kwamba mambo hayapo mabaya, mambo ni mazuri. Wakongomani wenzangu, ni muda tushikane mkono pamoja ili tuangalie jinsi ya kufanya kazi na tumfuate adui mpaka mahali pale alipotokea. Najua kwamba mpango uliopo ni wa kufuata adui mahali pale alipo, kwa kuwa adui haheshimishi chochote kile, haheshimishi mikataba, adui haheshimishi chochote kile. Yaani adui yeye lengo lake tu ni kwenda asonge mbele. Malengo yake ni kwenda asonge mbele, na malengo yake si kukamata nchi bali ni kugawa nchi. Yaani adui anataka akikamata Uvira, anakamata Mwenga, anakamata Fizi, basi hapo mipango yake ya kugawa nchi iende itimilike. Lakini najua kwamba kazi ipo na wazalendo wanajitolea kufanya kazi. Asante na washukuru wapendwa, tupo pamoja.